Asante kwa sababu tunaendelea kuona utukufu wako kila wakati. Wakati wote tunauona mkono wako ukitupigania watoto wako, iwe usiku, iwe masaa yote. Ndio maana Mungu tunasema mioyo yetu haiwezi kunyamaza. Tutaendelea kukusifu, tutaendelea kukutukuza, tutaendelea kukuimbia, maana kazi kubwa unayoifanya kwenye maisha yetu ni kubwa mno. Wengi Bwana walitamani waendelee kuishi, wengi walitamani waendelee kuwa na afya tele, lakini Bwana hawajapendelewa. Sisi umetupa upendeleo Bwana, ndio maana mioyo yetu haitaacha kukusifu. Baba, uwe pamoja nasi tena jioni ya leo tunapoyasikia maneno yako, utufundishe yale yatupasayo kutenda. Tuko tayari Bwana kukusikia, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu. Kiendelea kumsalimia jirani yako, mwambie karibu kwenye semina. Sio vibaya ukamuuliza utakaa mpaka mwisho. Kamtawai ili nipate nafasi ya kujisearch kwamba umeniacha salama au umeniachia maumivu, kwa maana ya kwamba kaa umfahamu jirani yako vizuri. Amen. Wajasiriamali hawakosekani maeneo kama haya. Usifikiri wote wamefuata mambo ya kiroho. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, zama kiroho, lakini na akili zako ziwe na akili. Haleluya. Unapozama kiroho umekashikilia kapochi kako, umeweka kasimu kako vizuri, unazama na vitu vyako, kwa sababu kuna watu unaweza ukawa unazama wewe na yeye anazama kwenye pochi yako. Tunakuja kupokea matangazo ya jamani, ni kana mzamiaji hapa ameshazama tayari. Amen. Palipo wana wa Mungu, na shetani naye anapenda kujihuzulisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu mtu akimwona kanisani anamwamini 100%. Kiasi kwamba anakuja kutoa sadaka na mwachia pochi. Najua huyu atakuwa mpendwa. Changanya na akili zako pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na semina yetu. Jana tulikuwa tumezungumza mambo hayo. Kwa wale ambao hawajahudhuria kabisa semina hii, huenda wasielewe sana tulikotokea, kwa sababu tunajifunza mambo 7 ili yakuwezeshe kufanya nini? Kuishi na kiumbe hiki kinachoitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, mwambie yote haya kwa ajili yako. Maana nina kibarua cha kuishi na wewe. Tulisema kama kuna kibarua kigumu ni cha kuishi na nani? Mwanadamu, ambaye tulisema hata Mungu mwenyewe aliyemuumba na yeye anapata tabu naye. Niliwahi kusoma habari moja, yule jamaa ambaye alimshtaki Mungu, hawa viumbe hawa, yaani kapeleka kesi yake mahakamani kumshtaki nani? Mungu. Kaorodhesha makosa yake mengi, lakini makubwa hasa mawili. La kwanza anasema wewe Mungu ndiye unaye control nature. Mnaelewa eh? Tukisema nature si mnaelewa? Yaani kila kilichoko duniani, mafuriko, upepo, kimbunga, vitu gani, maporomoko, yani vitu vyote. Kwa hiyo yeye anasema kila kitu wewe Mungu unafanya nini? Una control na upo na umesema kwamba hulali. Anasema sasa unakuwa uko wapi mpaka mafuriko yanasomba nyumba zetu? Unashindwaje kuzuia kwamba mafuriko, hey, pita huku, huku kuna nyumba za watu, pita huku. Unaruhusu upepo unaezua nyumba, unaondoka nazo, wewe upo tu. Akasema uje kujibu. Kwa kapeleka kesi yake mahakamani. Lakini kesi ya pili kwenye yale mashtaka yake anasema wewe Mungu umeumba sayari nyingi. Wakati tunasoma sisi enzi zetu, wale wanasayansi walitumia kadarubini kadogo Tulisema kuna sayari ngapi? 9. Lakini sasa hivi lenzi wamejaribu kuongeza madarubini makubwa. Kwa hiyo kila kunapokucha sasa hatukuiona na hii. Hatukuiona na hii. Sasa baadaye mwisho wakagundua kuna mamilioni ya sayari. Mpaka zingine zimepewa majina mengine, zinaitwa nyota sijui nini, nyota sijui nini. Sasa masayari yako mengi. Kwa hiyo yeye anasema wewe Mungu unajua kabisa uliumba masayari mengi. Huyu jamaa anaitwa Shetani alipokukorofisha, kilichokufanya umpeleke umulete hapa, wakati unajua sisi tutaishi hapa, kwa nini usingempeleka kwenye sayari nyingine huko ukatuletea sisi? Alafu kitabu kile cha Ufunuo anasema, wewe mwenyewe unasema ole ulimwengu, anashuka kweli, kumbe na wewe ulimjua. Yaani hamjamuelewa tafasiri yake kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukaielewa. Anasema unafugaje nyuki kwenye chumba cha watoto, alafu unasema kila atakayeng'atwa na nyuki anaadhibiwa. Kwa maana yake, kwa nini usiweke mzinga wa nyuki porini? Kwa nini uweke kwenye chumba cha watoto? Umeanza kumuelewa? Kwa anasema kwa nini mlete shetani hapa wakati kule kuna sayari ziko nyingi? Na sasa hivi nasikia wamegundua moja ambayo viumbe vinaweza vikaishi. Kwa usije ukashangaa watu wakaanza kuhama duniani, wakahamia huko ukasema wameenda mbinguni. Kuanza kujipanga sasa. Kwa anasema kwa nini usingemweka shetani huko? Lakini anasahau jambo moja, kwamba shetani sio mtu. Unajua mimi leo nipo Tumbi, Mbeya wamenimisi, sehemu zingine wamenikosa. Kuna mtu mmoja leo nimeonana naye stendi pale, ananiambia, mchungaji, tumekumisi sana Kariakoo, hatujakuona muda mrefu, uje. Naambia niko Tumbi, njoo. Sasa niko Tumbi, Kariakoo sipo, Msasani sipo, si wapi sipo. Lakini shetani sio mtu kwamba akiwa Tumbi hayupo Mbeya. Wala shetani hahitaji usafiri wa kutoka duniani kwenda Jupiter.
Shule ya sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School ilipo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.
Kutoka sayari kuja sayari, shetani hatafuti vyombo. Biblia inasema yeye ni roho. Sasa roho inaweza ikasafiri wakati wote na mahali popote. Kwa hiyo hata angemweka Jupiter bado kuku na kwenye angefika tu. Kwa hiyo yule bwana akapeleka kesi yake mahakamani, lakini bahati mbaya mahakama ilimpa muda. Wakamwambia tunakupa summons umtafute huyo Mungu aweke sahihi kwamba amekubali kuja wapi? Mahakamani, ili tuandikishe kesi yake tukijua yupo. Kwa sababu sisi tunaamini ni umeshtaki kitu ambacho hakishitakiki. Yaani unamshitakije Mungu sasa? Hashitakiki. Kwa hiyo akasema ukimpata mlete, mweke sahihi. Kwa hiyo mpaka leo anatafuta.
Kwenye MC mnasema Bwana yuko hapa, atakuja na makaratasi yake. Kama umesema yuko hapa, aweke sahihi hapa. Kwa mwisho wakaitupia mbali kesi yake kwamba umeshtaki kitu ambacho hakipo. Lakini hawa ndio wanadamu. Sasa fikiria kama wana uwezo wa kufikiria kumshitaki Mungu, wewe uko salama? Wewe uko salama? Kama Mungu asiyemuona wanamfungulia kesi mahakamani, hivi wewe kiwanja chako kiko salama? Shamba lako liko salama? Mpaka wako uko salama? Vitu vyako viko salama? Yaani unaishi na kiumbe ambacho ni cha ajabu. Yaani mtu anaweza kaamuka tu leo asema uwanja huu wangu. Wewe sasa wangu huu uwanja huu wangu. Ukajiuliza huyu kichaa anakuletea na dokumenti zote mpaka unajiuliza alikozitoa. Analeta mpaka mashahidi wanasema tulikuwepo. Yaani unajua kuna wakati unatekewa. Kwa sababu unajua uwanja huu ni wa kwako na ni wako wa muda mrefu, kipato tu kimegoma ndio maana hujajenga. Alafu mtu anakuja kabisa na dokumenti zote. Na unakuta tena saa nyingine wanamwagia mpaka yale maji ya chai, yale majani. Maji yako ukimwagia kwenye karatasi linaonekana la zamani, kumbe la leo. Kwa wamekuletea ramani, mpaka unajiuliza hivi huyu yukoje? Hao ndio viumbe ambao unapaswa kuishi nao. Kiumbe ambaye anaamuka asubuhi na jembe kuja kukata mpaka wako. Anasema nilikuwa nanyosha. Sasa unanyosha ndio unakata. Kwani usinyoshe kukata kwako kuleta huku ulionyosha? Sasa nilikuwa nanyosha. Hao ndio viumbe unaopaswa kuishi nao. Sasa hawa viumbe pasua kichwa, unaishije nao? Ndio maana tumeleta somo hili ili angalau likuandae usije ukafa kwa presha kwa sababu ya viumbe hawa. Usije ukatafuta sumu za panya, wacha wafe panya na sumu zao. Usije ukajinyonga na kamba, wacha waendelee kufungwa ng'ombe, usifungwe mtu. Kwa sababu viumbe hawa watakusumbua mno. Ni viumbe nilisema wasiotabirika. Hawatabiriki hawa viumbe, ni shida tupu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hujanyang'anya vya mtu kweli wewe. Kuna watu ambao anaamuka kabisa, nyang'anya hata mume wa mtu. Unamwona binti yuko vizuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, unajiuliza anafanya kazi wapi? Kumbe kanyang'anya limume la mtu, kalikamata. Analijua kabisa li huyu huyu. Mke wake ni huyu. Lakini anasema tutapambana hapo hapo. Tutabanana hapo hapo. Na yeye akisikia majambazi utasikia mimi majambazi siwapendi. Kumbe na yeye jambazi mtu. Kaiba mume wa mtu ana amani. Na wengine wako hapo. Hivi ninavyosema nasema kweli mchungaji, ni kweli. Mimi nimekamata mume wa mtu, ndiye amenilipia kodi, amenipa mtaji, kanifungulia saluni, kafanya hivi. Hata simu nilionayo ya kwake alinipa. Yani nilisema siku moja kuna watu, yani kuna tubinti ukikaangalia kutoka viatu mpaka nywele, uzinzi mtupu. Yani kila kitu kachuna mtu wa mtu. Alafu wakati huo na yeye ana mpango wa kuolewa. Ndio nasemaga siku zote mnashindwa kunielewa. Nasema apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Kwa hiyo kama wewe ni bingwa wa kuparamia waume za watu na wewe una mpango wa kuolewa, muombe Mungu sasa akupe moyo kwamba kama wewe ulishare waume za watu na wakwako uwe mpole. Usije na mimi naua mtu, unaua mtu wakati wewe mwenyewe saluni ulionayo ya mume wa mtu, kila kitu cha wewe wakwako hutaki aguswe na mtu, wakati wa wengine uliparamia. Ukiwa bingwa wa kula miua ya watu, na wewe ukija kupanda uwe Uvumilivu wanapoivunja. Sio unapita kwenye mashamba ya watu unavunja tu pe. We namna gani? Ah, niliona nichangamshe mdomo. Wakati na wewe umeanza kulima shamba la miwa, uwe mvumilivu sasa. Na wewe itakapokomaa utashangaa tu pa, nini wanachangamsha mdomo. Kwa hiyo ukitaka cha kwako kiwe cha kwako, vya wenzako pia vione sumu. Ili Mungu akikupa wa kwako awe wa kwako peke yako. Sio wewe unaparamia waume za watu, halafu siku unakuja kuolewa, wewe ndio hata hutaki wapewe na lift. Umembeba nani kwenye gari? Ah, huyu mwanakwaya. Mwanakwaya. Mwanakwaya ndio nani mpaka wasiketi tu ndio na wanakwaya. Mbona wasuruali huwabebi? Ah, yaani umekuwa mkali mpaka lift. Hawa ndio viumbe ambao unapaswa kuishi nao. Kwa hiyo huwezi kuishi nao hivi hivi. Ndio maana tumesema lazima moja, umwombe Mungu akupe moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Mbili, akupe moyo wa ushirikiano. Tatu, akupe moyo wa msamaha. Nne, akupe moyo unaokubali. Kuna wakati utakosea, unaokubali kukosolewa, unaokubali kuonywa. Ndio maana tulisema pale kwenye yale mapungufu manne ya mwanadamu, tulisema pungufu la kwanza, yeye anajiona yeye hakosei, hata kikosea amefanyaje? Amekoseshwa, anatafuta sababu. Na kwa hiyo Mungu akikupa moyo ambao ukikosea, ukionywa, unaonyeka, nataka nikwambie watu kuishi na wewe itakuwa rahisi. Lakini kuna watu hata kikosea unaanzaje kumwonya? Ndio wale tuliosema kichaa chake kinafanya kinaamuka. Kwa hiyo muombe Mungu akupe moyo ambao ukikosea watu wawe na uhuru wa kukuonya. Watu wakwambie hapo umekosea, hapo hujaenda sawa. Na wewe usipaniki, kwa sababu tumeshasema kwenye wakati tuna define unyenyekevu ni nini. Tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejua yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha, lakini pia anajua anaishi na watu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa maana kwamba duniani tunakamilishana, tunarekebishana, tunaonyana, tunawekana sawa. Sasa wewe unajiona uko perfect, hukosei, hata ukikosea wakijaribu kukuonya una paniki, unaanza kwa nini? Unajua kuna watu wengine hata tu ukimwambia bwana chana nywele kosa.